Na wakimbizi ambao wanaishi katika mahema katika kijiji cha Kianjogu, kaunti ya Laikipia, wanaitaka serikali kuharakisha mchakato wa kuwagawia ardhi wanayodai kuwa ni yao.
Naam, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kasim Wanjiru ni kwamba wakimbizi hao wamekaa katika kambi hiyo kwa takriban mwaka mmoja sasa.
Ni siku 10 baada ya uchaguzi mkuu kukamilika na siku 4 tangu rais mteule kutangazwa na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Ila kwa wakimbizi hawa, kila siku inayopita inaonekana kuwa ndefu zaidi. Wanadai kuchoka na ngoja ngoja, na sasa wanaitaka serikali kusikia kilio chao cha muda mrefu. Wakimbizi hawa na ambao wanajulikana kama Jericho Camp kutoka kijiji hiki cha Kianjogu wameishi katika kambi hii kutoka mwaka jana, na kwa muda sasa wamelazimika kukumbatia hali mbaya ya mazingira, mvua inayoambatana na baridi kali ambayo imewaathiri kwa kiasi kikubwa, hasa watoto wadogo na wazee, umaskini nao ukiwa haujawasaza.
Kukula ni shinda, kuoga ni shinda, maji hakuna. Hata kila mtu anakaa hata karibu mwezi mzima bila kuoga, kwa sababu unashindwa, unauziwa mtungi moja 20 liters 100 shilling. Utatoa hiyo pesa wapi? Ni unga ama ni hii?
Ni kwa nini tunasumbuka? Ni kwa nini tunataabika na mashamba yako? Hapa Jericho tuko kwa sababu tulipaita Jericho huko Kianjogu, tukija hapo tukapaita Jericho kwa sababu ni kimbilio letu. Kwa nini tusisaidiwe?
Wanadai kuwa Wasamaria wema wamekuwa wakifanya jitihada za angalau kuhakikisha wanapata chakula na vifaa hitajika, ila baadhi ya maafisa wa serikali kutoka kaunti ya Laikipia wamekuwa wakiwazuia kwa madai kuwa familia zinazoishi kwenye mahema hayo ni walaghai.
Kila wakati tumetembea kwa kila ofisi, hakuna ofisi hatuja wakilisha shida zetu, na tukaambiwa ya kwamba in the next government mambo yetu itashughulikiwa. Sasa tunatazamia kuona shughuli ya waathiriwa ikitekelezwa.
Licha ya wao kukumbana na hali hii, wakimbizi hawa wamewapongeza Wakenya kwa kuhakikisha uwepo wa amani nchini kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu uliopita, na kusema kuwa hali hiyo imezuia ongezeko la idadi ya wakimbizi humu nchini.
Tunashukuru sana kwa amani, kwa sababu sisi tulikuwa waathiriwa wa mwaka wa 2007, 2008, lakini mwaka huu kuna amani sana. Sisi tumekuwa wazalendo wa Kenya, tulitokea tukaenda tukachaguana kama Wakenya wengine, lakini sasa tunataka haki yetu, ndiposa watoto wetu waweze kusoma vizuri na sisi tuweze kukaa vizuri, tupate mahali petu pazuri.
Waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 pamoja na wakimbizi hawa kwa sasa wanaitaka serikali inayokuja kuunda tena kamati ya kitaifa ya kuratibu mipango ili kusaidia kutatua changamoto zinazowakabili wakimbizi wa ndani kote nchini. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Kasim Wanjiru.